Jambo la kwanza, tunasamehewa dhambi pale ambapo tumemkiri Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu na tukaziungama dhambi zetu. Biblia inasema yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe na kutuondolea dhambi zetu zote, anatutakasa. Kwa sababu unajua kuna kitu kibaya katika maisha ya Mkristo ni pale ambapo amemwamini Yesu Kristo na ametubu dhambi zake na haamini katika toba, haamini kama amesamehewa nini dhambi. Wewe kama umetubu kweli ndani yako, umesamehewa dhambi zako. Haleluya! Umesamehewa nini? Katika yeye huyo Yesu, kupitia damu yake tunao msamaha. Watu wanaomwamini Yesu Kristo, watu ambao wanaamini katika damu ya Yesu Kristo, katika kazi ile iliyofanyika pale msalabani, wanaamini nguvu ya msalaba, nguvu ya damu ya Yesu, wamesamehewa dhambi zao. Haleluya, haleluya! Hebu jisemeshe tena, sema kwa damu ya Yesu nimesamehewa dhambi zangu. Ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Lakini jambo la pili, tunapata urithi. Faida nyingine, pale tunapokuwa tumeokoka, tunapata urithi pamoja na Mungu, urithi wa ufalme wa Mungu, urithi wa mbinguni. Haleluya! Naomba usome Efeso 1 mstari wa 11. Efeso 1:11, fungua hapo, na naomba mmoja nifungulie Petro wa kwanza 1:4. Efeso 1:11 inasema hivi: na ndani yake sisi nasi tuliofanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake, yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Haleluya! Ndani yake sisi tunao urithi, na huo urithi haujaanza leo, ni tangu asili ulikuwepo urithi wa ufalme wa Mungu. Adam na Hawa walipoteza wao wenyewe pale bustanini, lakini urithi wa ufalme ulikuwa juu yao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wao walikuwa warithi na baraka zote za Mungu. Leo tunaweza kupoteza urithi huo, pengine kwa kutokujua, lakini jambo la pili, tunapoteza urithi tulionao mbele za Mungu kwa kutenda dhambi kama vile Adam na Hawa. Haleluya! Kama wewe umeokoka, umesamehewa dhambi na unatembea katika neema ya Mungu, unatembea katika baraka za Mungu, haustahili wewe kutembea katika laana, unastahili kutembea katika baraka, maana unao urithi, urithi wa ufalme wa Mungu, lakini tunarithi ufalme wa Mungu pamoja na nchi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Urithi huu, mtu wa Mungu unapaswa usitoke maishani mwako. Wewe ujue kabisa wewe ni mtu wa ufalme wa Mungu, na huu urithi ni wa milele. Wewe unarithi pamoja na mbingu, pamoja na malaika, pamoja na Mungu, warithi ambao Mungu amewarithisha nchi, amewarithisha ufalme ule wa milele. Hata ukifa utaishi milele. Haleluya! Mrithi baraka za Mungu. Hii ni faida kubwa. Mtu wa Mungu hutakiwi kulia kama watu wa mataifa wanavyolia. Mimi nilisema siku moja na nasema tena leo kwako, na upokee katika jina la Yesu, na usipopokea potelea pote, lakini mimi nasema tu kwako, kama wewe ni mtu wa Mungu, kila siku unalia kwenye kibanda chako eti wachawi Na hapa mbele, watu wa Mungu, naomba maombi. Wanaiba hela zangu kwenye biashara, ninaweka mkaa. Kuna Wakristo mnawekaga mkaa kwenye biashara. Shindwa katika jina la Yesu. Wewe ni mrithi wa baraka za Mungu, wewe una nguvu za Mungu. Mungu anatosha. Na mnaovalishaga watoto hirizi mmefeli, mshindwe katika jina la Yesu. Umeokoka, unamvalishaje mtoto hirizi? Kwanza saizi hebu nikague hapo, watoto wote mwalete hapo. Unamvalisha, tunakutenga. Wewe umemvalisha mtoto hirizi, una jina la Yesu. Yesu anaokoa, huku umemvalisha hirizi, anakuokoa wewe, umeokoka wewe. Je, wewe unarithi baraka za utawala wa Mungu? Maana unajiandaa kuleta watoto ni wakague hirizi. Utakuta mwingine amemvalisha huko, mwingine kiunoni. Ni nini? Sijui bibi yake alimvalisha. Wewe unaongozwa na bibi. Shindwa katika jina la Yesu. Acha mauchawi chawi haya. Unajua tunapata shida sana ya kufungua watu kwa sababu vitu ambavyo wazazi wao walishawavalishaga vimekuwa ni tatizo juu ya maisha yao. Mnang'ang'ana kumfungua, mapepo naye anasema huyu ni wetu, huyu ni wetu wa familia yetu, hatoki hapo. Sasa huyu nini, mbona anasali vizuri? Hatoki, haachii na yeye. Sasa ikiale mbele bibi yule. Yaani nipa bibi mimi hiki. Utoi hata watu wengine mko watu wazima mmefunga huko. Haunianze kukagua sasa. Tunasalisha watu hawana imani na Mungu wao. Bwana atusaidie.